Wa minhu, na ni katika uchawi, asarfu wal atfu, ni katika uchawi asarfu wal atfu. Asarfu ni sampuli ya uchawi ambayo wanadai kwamba mwanamke anafanywa asimpende mume wake. Ni sampuli ya uchawi inatengenezwa na kufanywa ambapo anafanywa mwanamke asimpende mume wake. Hii inaitwa asarfu. Amma al-atfu, hii ni sampuli ya uchawi nayo wanadai kwamba mume anampenda mke wake, wanafanya mpaka yule mume ampende mke wake. Asarfu wal atfu. Kwa hii ni katika sampuli za uchawi. Na uchawi, kuna uchawi wa dhahir na uchawi wa takhyili, wanasema maulama. Kuna uchawi wa wazi wa uhakika na kuna uchawi wa siri ambao ni ule wa mazingaombwe. Yote yote ni uchawi, yote yote ni uchawi na ni ushirikina. Uchawi wa dhahir na uchawi huu wa mazingaombwe, yote hiyo ni uchawi na ni ushirikina. Kuna mtu ala moto, kaa la moto lile litia mdomoni, si ni mazingaombwe yale? Ni uchawi ule na ni ushirikina ule, ndio sihru takhyili, yani kiini macho. Kwa hiyo ule pia ni uchawi na ni ushirikina ule. Qala faman fa'alahu au radiya bihi kafar, mwenye kuufanya ule au akauridhia na kuupenda amekufuru. Faman fa'alahu au radiya bihi kafar, mwenye kuufanya uchawi huo au akauridhia, hafanyi lakini anaridhia masala ya uchawi, huyu kafar, amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, hawamfundishi yoyote uchawi huo mpaka wamwambie sisi ni fitna usikufuru. Sisi ni fitna usikufuru ukafanya uchawi huu na kujifundisha uchawi. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Malaika hawa hawamfundishi yoyote uchawi mpaka wamwambie kwamba sisi ni fitna, usijifundishe uchawi utakufuru. Innama nahnu fitna fala takfur. Allah subhanahu wa ta'ala katika mitihani yake aliyoleta duniani kwa watu ni kuteremsha malaika hao wawili ambao wanatahadharisha kwanza, wanatahadharisha jambo la uchawi kwamba usijifundishe uchawi, utakufuru ujifundishe uchawi. Sasa ukikataa tahadhari hiyo, wanakufundisha uchawi na unakufuru. Sasa mtu asitie akili kwamba mbona sasa kumbe uchawi kauleta yeye, kwani shetani kamleta nani? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mitihani hii ni katika mitihani yake Allah subhanahu wa ta'ala kufanya jambo hilo. Kwa hiyo mtu asiakili kwamba mbona Allah basi kaleta uchawi, mbona Allah kaleta shetani apoteza watu. Ni mitihani, ni mitihani aliyotuletea na kutuangalia, mtamwamini Allah au mtamkufuru. Lakini lao angetaka Allah, walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, si ndio? Lao angetaka Allah watu wote wangeamini, kusingekuwa na kafiri, kusingekuwa na shetani, wote wangemwamini Allah. Lakini Allah mwenyewe mipangilio yake, hukumu yake na kadari yake ameweka hivyo. Kuna moto, kuna pepo. Sasa kama watu wote watakuwa waumini, ule moto alioumba utaingia nani? Unaona, ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala kuweka mitihani hiyo kwa watu. Tumesoma hapa aya ya Allah jana, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wanadhania kwamba wataachwa tu hivi hivi, kwamba waseme tumeamini alafu wasipewe mitihani. Na mitihani mikubwa walipewa kina nani? Mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaddu nnasi balaan Al-anbiya thumma al-amthalu fal-amthal. Kwa hiyo mitihani tumewekewa sisi, mitihani tumewekewa sisi kutuangalia Allah subhanahu wa ta'ala, tutafaulu au tutafeli.